Nikitembea na ndege anasema huyu mtoto sasa amenitupa ama ametoroka. Na nishikilia yeye. Bwana Yesu sana.
Mama yake For some time.
Yes.
Ananiambiaka mama babake mzazi na mamake Mungu amefanya amemweka. Bwana Yesu sana. Kwa majina anaitwa Archbishop Professor Kavune Nzabonimpa Eugene. Mimi ni kiongozi wa kanisa inaitwa Peniel Mission Ministries, kiongozi wa International Gospel Missionaries. Rais mwenyako ni kama mtoto, ni kama mtoto yake. Huyu Raila angeshika huyu mtoto, amshike mkono, wametembea pamoja, asikubali kumwekea vikwazo fulani. Kwa hiyo wamekaa pamoja, wamechangia na wasiweze hata kukubali. Kwa hiyo kuna wale watu wanachochea kusema watu Mungu mali Mungu. Kwa hiyo saizi wana wa Kenya tu rais ameingia, tumekuwa kwa corona. Saizi ilikuwa imefika mali Raila aweze kushikilia rais, aweze kumupatia nafasi, aweze kuongoza. Tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo kwa rais wetu na pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu mumeona wa Kenya kwa juu sisi hakuna watu wengine tunategemea kama hapa Kenya. Ninyi tu wawili pamoja na deputy wetu Rigathi. Nyinyi hii nchi Mungu amewapatia na nyinyi ndio mnapasha kukufia wananchi huruma. Mungu awabariki sana, na ningeomba hata hii mambo ya mazungumzo, rais, ningeomba we ni mtu unasikiza sauti ya Mungu, unaomba, na tunashukuru Mungu sana. Wachungaji wengi wanakushukuru vile jinsi unapenda kanisa. Katika hiyo mazungumzo, ningeomba uweze kuweka wachungaji hapo. Kwa juu rais, wewe umeweka hapo na Mungu, lazima uingie kiroho. Kwa sababu hii nchi ya Kenya lazima viongozi waingie kiroho.
Bunge both sides, Azimio side and Kenya Kwanza. Kaeni chini kulingana vile mmeteuliwa. Nyinyi ni maprofessional, tunajua hii mambo, wengine ni mawakili, mnajua. Ongeeni haya mambo yote ambayo imewekwa kwa meza kupitia mlengo wa Azimio, na kutoka pale njia itaweza kupatikana. Jambo la mwisho, kama wachungaji tunasisitiza ikiwa kunaweza fika mahali kama vile tumesikia mlengo wa Azimio umesema isipofanyika na njia hii watarudi kwa barabara ama wataagiza wananchi kurudi barabarani. Mlengo wetu, na hii ndio jambo tu moja kama wachungaji tunalisema hapa, ni kwamba badala ya maandamano ambayo tumeona ikiharibu mali ya wananchi, ni vizuri pia kuhusishwe kanisa, viongozi wako, wachungaji wako, professionals wameenea kimasomo, kuhusishwe the clergy, ili wachungaji mahali wako lazima umoja upatikane. Sijawahi ona Mungu upande wake umeshindwa. So ombi letu sisi kama wachungaji ni kwamba milango yetu iko wazi 24 hours 7 days. Kama tunahitajika tupewe nafasi tuje tukae pamoja na viongozi wetu, na ninajua ya kwamba amani itarejewa, lakini maandamano ikirejeshwa sioni kana kwamba kuna mahali itasonga, kwa sababu tumeona vile imeshaanza.
They have been friends, they know each other, they can talk and agree. And I want them to talk and agree so that Kenya can be peaceful. And once it is peaceful, we all be able to work.
I'm also appealing to all the elected leaders that you stay behind those two leaders. Do not incite wananchi, do not pronounce ones that can incite, so that our country can remain in peace and so that we can have a boost in business, so that we can have foreigners coming to our country to invest.